Moja kwa moja ni kutoka ndani ya shamba hili la wanyama kwa maana ya Serval Wildlife wilayani Siha mkoani Kilimanjaro. Miongoni mwa vivutio vinavyovuta watu wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya ardhi ya Tanzania kuja hapa Serval Wildlife ni utalii wa kukaa karibu na wanyamapori ikiwemo kupiga picha. Naona kuna mwingine anaingia hapa, napata wasiwasi kidogo, lakini sipaswi kupata wasiwasi. Anaingia hapa na wote ni marafiki hawa, hawana shida, na hii yote ni ndani ya Serval Wildlife.
Taratibu ya hapa, unakuja unakaa kwenye benchi na simba kama ilivyokaa hivi, ila tunaweka tahadhari kutokumshika simba, kwa sababu unaweza ukamshika simba akashtuka ghafla, na ukashtuka pia ukashindwa namna ya kupata picha.
Unaweza ukastaajabu kidogo kwa namna ambavyo tumekaa karibu na huyu jamaa King of the Jungle, lakini hiki ndicho ninachokishuhudia na wewe mtazamaji wangu ndio hiki ambacho unapaswa kukishuhudia, kukaa na simba kwa karibu hivi akionekana kuwa rafiki kabisa, lakini tumedokezwa kwamba wanyama hawa hawana shida endapo yoyote anayefika eneo hili atafata masharti ya kukaa nao bila wasiwasi.
Hawa ni simba ambao wamelelewa na binadamu, kwa hiyo hawana shida. Ukifika hapo Serval, ukikaa na simba hakika utafurahi na hutoshangaa. Utafurahi na utaondoka ukiwa na amani, kweli nimepiga picha na simba, na huyu ni simba, sio simba wa mchongo kama unavyofikiria.
Kikubwa kwanza hapa ni urahisi wa kufika eneo lenyewe. Tunafika kwa magari ya kawaida, huhitaji kuingia gharama za kutumia magari maalum. Kwa hivyo basi inakuwa ni rahisi sana kwa familia yoyote kufika hapa kirahisi. Lakini pia mfumo uliopo ni kwamba tunapata urahisi wa kuzungumza na hawa wanaotuongoza na kutuelezea habari za wanyama na kuwa karibu na sisi wakati wote tunapokuwa tukiwasogelea wanyama. Nafikiri hicho ndio kitu pekee ambacho sisi kinatuvutia zaidi.
Hey, if you want to experience wildlife and to see closer animals like lion, giraffe, zebra, and all those animals, please come here. You will enjoy it and you will have fun. That's a one-time experience. So thank you so much.
I saw you feeding animals and somewhere you have been taking photos with the king of the jungle. How did you feel?
I feel great about it. At first it was a little bit scary and stressful, but once you get closer and you understand that your people did a very good job in making sure that we are safe and secure. So thank you to wildlife, Serval wildlife people.
Hiyo experience ni nzuri sana. Tumepiga picha na simba, wanyama kama giraffe, zebra wamekuja kwenye zile nyumba tulizokuwa tunakaa kule. Monkey tumepiga naye picha, tumewalisha. Ostrich. Kwa kweli ni experience nzuri sana.
Twiga ni wazuri generally kama wanavyojulikana, lakini mbuni sijawahi kuwaona kwa ukaribu na kujua tofauti zao kwamba dume anakuwaje, jike anakuwaje. Lakini pia kwa simba sijawahi kukaa na simba karibu kama hivi, kwa hiyo nimefurahi sana kwa kweli. Nimeweza kukaa naye kwa karibu kabisa na kupiga naye picha. Unajua simba huwa anaogopwa eh? Kwa hivyo nimefurahi sana kupiga picha na simba kwa kweli.
Nichukue nafasi hii kuwapongeza Wizara ya Mali Asili na Utalii kwa kubuni kitu kama hichi hapa ambacho ni kitu kizuri sana. Baada ya wageni kuona wanyama kwenye mazingira yao ya uhalisia, wakija tena hapa wakikaa karibu na wageni na wanyama wakienjoy nao, wanapata experience nzuri sana ya porini kwenye uhalisia na pia kuja kukaa karibu na wanyama na kuwalisha.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.